Piga kura katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa na wadi ya Muguga linatarajiwa kukamilika muda wa saa 1 hivi kutoka sasa. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mwendo wa saa 12 alfajiri ambapo wapiga kura walianza zoezi hilo. Wawaniaji kwenye chaguzi hizo walipigia kura zao kwenye vituo mbalimbali. Na kwa sasa tuelekee eneo bunge la Kiambaa ambapo yupo mwanahabari wetu Mwangi Maina atujuze zaidi yanayojiri. Mwangi, ni vizuri kukuona, uhali gani na kunaendeleaje huko Kiambaa uliko?
Eneo bunge la Kiambaa. Sasa hivi nipo kwenye kituo cha kupigia kura cha Gatono ama shule ya msingi ama shule ya watoto wa chekechea ya Gatono. Ni kituo kile kidogo zaidi kati ya vituo 140, 154 ambavyo viko kwenye eneo bunge hili la Kiambaa. Ni kujuze Mariam Mwacharo na mtazamaji wetu ni kuwa ni wapiga kura tu 338 ambao wamesajiliwa kupigia kura mahala hapa. Tumezungumza na mwenye anasimamia uchaguzi hapa, ametujuza ya kwamba wananchi wa eneo hili la Gatono wamejitokeza kwa wingi kwa kuwa 40 asilimia 60 ya wapiga kura wameweza kujitokeza hadi muda huu ambao ni lisali tu moja limebakia ili uchaguzi uweze kufungwa eneo hili. Mariam Mwacharo, ni nakujuza ya kwamba tuko kwenye wadi ya Shianda na kituo hiki cha Gatono kama nilivyokujuza ni kituo kidogo zaidi. Kumbuka ni kituo ambacho mwaniaji wa kiti hiki cha ubunge na tikiti ya chama cha UDA, United Democratic Alliance, John Njuguna Wanjiku almaarufu Kawanjiku alifaa kupigia kura eneo hili, sababu nyumbani kwao sio mbali na hapa, ila hakuweza kupigia kura mahali hapa, ila alipigia kwenye kituo kingine cha kupigia kura. Kinapoendelea hapa ni baadhi ya wakazi bado wanaendelea kujumuika hapa ndani. Kuna wanapiga kura kwa sasa na hakuna la mno hapa. Usalama umedumishwa vizuri, maafisa wa polisi wako hapa, hali imetulia, maajenti wanafanya ile kazi wanafaa kufanya, na nikujuze kwamba pia mikakati ya kuhakikisha kwamba wale wapiga kura wanaingia hapa wanafuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Na kama unavyonitazama, nimevalia barakoa yangu, na hiyo ndiyo sheria ambayo imewekwa hapa na hawa maajenti na pia wale maafisa wa Tume Huru ya Mipaka IEBC na vile vile maafisa wa polisi ambao wanachunga uchaguzi huu ambao unaendelea mahali hapa. Mariam Mwacharo, hapa hatujaweza kuona machifu, hatujaweza kuona wanasiasa. Kumbuka alipokuwa akizungumza kwenye kituo kikuu cha kuhesabia kura pale shule ya upili ya Karuri, mwenyekiti wa Tume Huru na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa machifu hawaruhusiwi ama hawakubaliwi kuwa kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa hivyo hapa ninaweza kuambia bila kusitasita ya kuwa hakuna chifu yeyote, hakuna mwanasiasa yeyote. Wale wako hapa ni maafisa wa kudumisha usalama, wale maajenti wa vyama tofauti tofauti, chama cha Jubilee, chama cha UDA na vile vile maafisa kutoka Tume Huru na Mipaka IEBC. Mariam Mwacharo, chini ya saa 1 uchaguzi huu utakuwa umefungwa, na baada ya uchaguzi huu kufungwa, basi hapa ndani kama unavyoona nyuma yangu, wale maafisa wa IEBC basi wataweza kufunga milango na hesabu za kura zitaanza mara moja. Wakati kura zitamalizika kuhesabiwa, zitasafirishwa moja kwa moja hadi kituo kikuu cha kuhesabia kura kilichoko kule shule ya upili ya Karuri, na hiyo ni wadi ya Karuri. Kwa hivyo Mariam Mwacharo, kufikia saa 15, saa 11 hivi, saa 12 tutakuwa tunakujuza iwapo vituo vyote vitakuwa vimefungwa, na tutakuwa tunaelekea moja kwa moja hadi kituo kikuu cha kuhesabia kura cha Karuri ili tukujuze mambo yatakavyokuwa yakitukia. Hatujaweza kushuhudia vurugu kwa vile vituo vingi tumeweza kutembelea. Kwa hivyo tunaweza kujuza ya kwamba hali ni shwari, wakazi wa Kiambaa wamejitokeza vizuri, na tunatarajia ya kwamba ifikapo jioni tutaweza kuwa tunajua ni asilimia ngapi, ni idadi gani ya watu ilijitokeza. Kumbuka zaidi ya wapiga kura 96,000 ndio wamejiandikisha kupiga kura eneo hili la Kiambaa, na ukumbuke kwamba iwapo huu ni uchaguzi mdogo, basi sio watu wengi huweza kupata ile nafasi ya kwenda kupiga kura, lakini yetu tunavyoona ama kufanya utafiti wetu hapa na pale ni kwamba wakazi wameweza kujitokeza vizuri. Mariam Mwacharo na mtazamaji wetu, kumbuka kinyang'anyiro hiki kimewavutia wawaniaji wanane na Ni kwamba wawaniaji wakuu ni yule mgombea wa chama cha United Democratic Alliance John Wanjiku Njuguna na yule mwaniaji wa chama cha Jubilee Kariri Njama Karanja. Maria Mwacharo kutoka hapa shule ya chekechea ya Gatono na kurudisha moja kwa moja hadi studioni zetu kule mji wa Mombasa. Mimi ni Mwangi Maina.
Nam, asante sana mwanahabari wetu Mwangi Maina, kama anavyotuelezea hapo, anasema kwamba hali ni shwari na hakujatokea lolote, na vile vile sheria zimefuatwa kama vile ilivyoweza kutarajiwa. Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo bado iko jikoni kama vile unaendelea kutizama katika runinga TV47, na pindi itakapokuwa tayari na pindi uchaguzi utakapokwisha, basi utaweza kupokea taarifa.